Katika yale mambo ambayo tarajia kwamba Mungu angepewa sifa, apewi sifa katika hayo. Lakini ikitokea ajali, likatokea jambo baya, watu kadhaa wa kadha wamekufa, utasikia ni mapenzi ya Mungu, ni mpango wa Mungu. Lakini mambo mema watu hawasemi ya kwamba ni mapenzi ya Mungu, ni mpango wa Mungu. Jambo baya likitokea, hilo ni la Mungu, na jambo zuri likitokea, hilo ni la shetani. Wewe ujiulizi ni kwa nini? Wewe ujiulizi ni kwa nini? Kwa sababu shetani anachopambana nacho katika maisha ya kila mtu anayemwamini Kristo ni kumuondolea ile imani ya kumwamini Kristo ndani yake, ni kuondoa ile imani ambayo watu watamwamini katika mambo mema, katika mambo mazuri, kwamba ni Mungu amemtendea.